Nyingine tena, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunamtukuza yeye, yeye anaweza kwenye maisha yetu. Tutakwenda kushirikiana maneno ya uzima asubuhi ya leo. Mwambie jirani yako kuna maneno ya uzima asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuinamishe kichwa tukaliombee neno ambalo tutaenda kushirikishana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neno lako Bwana asubuhi ya leo tunapoenda kushirikishana mahali hapa Bwana. Utukufu wote tunakurudishia wewe asubuhi ya leo kwa hili neno lako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mwambie jirani yako maisha mapya katika Kristo. Haleluya. Maisha mapya katika Kristo ni maisha gani? Tutakwenda kusoma Warumi 12 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Mungu anasema tuitoe miili yetu iwe dhabihu, na anasema kwamba ndiyo ibada yenye nini? Maana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoa miili yetu dhabihu, tunakuwa kwenye ibada iliyo na maana. Haleluya. Basi ndugu zangu na wasii, Mungu anatusii asubuhi ya leo, kila mmoja wetu anatusii kwa huruma zake, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nasema hivyo kwa sababu watu wengi wameshindwa kuitoa miili yao dhabihu, na ni kweli wameshindwa. Kwa sababu gani? Hatuwezi wenyewe, tunawezeshwa. Haleluya. Na ndio maana akasema maisha mapya katika Kristo. Tunapokuwa katika maisha mapya katika Kristo, lazima miili yetu ifanyaje? Iwezeshwe kutoa dhabihu, kwa sababu tunakuwa wapya. Kwa hiyo wewe kuwezesha mwili wako kutoa dhabihu unaweza, kwa sababu uko kwenye nini?
Beba nikuonyeshe kitu leo. Beba nikuonyeshe.
Maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo anaposema kwamba ndiyo ibada yenu yenye maana.
Nawafundisha kitu vijana wangu hao. Huku nyuma ni kwa sababu ya uvivu.
Ibada yenye maana ni kutoa miili yetu. Ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu. Haleluya. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Siku zote tunapokuja kwenye ibada, lakini tuje tukiwa tunajua kwamba miili yetu sisi ni hekalu la nani? La Mungu. Na kama miili yetu ni hekalu la Mungu, lazima tujue kwamba tunahitaji kuitoa nini? Dhabihu. Na tunapoitoa dhabihu, ndipo Mungu anashughulika kwenye miili yetu, ndipo Mungu anatembea kwenye miili yetu. Na anapotembea kwenye miili yetu, anahakikisha kwamba vile vitu vyote ambavyo amevikusudia vitokee kwenye maisha yetu lazima viwe vinafanyaje? Vinatokea, kwa sababu yeye anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, umeshatoa mwili wako dhabihu? Walio wengi wanajihurumia. Mwambie ukijihurumia jirani ni dhambi. Mwambie jirani yako, maisha yoyote ya kujihurumiwa au ya kusubiri uhurumiwe ni dhambi. Wewe mwenyewe jifanyie kazi, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Mungu aliye hai. Na anaposema itoeni miili yenu iwe dhabihu, wewe ni mwili wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuutoa mwili wako dhabihu. Inawezekana uelewi, unasema mchungaji anaongea nini asubuhi ya leo? Mwambie mimi ni nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu asubuhi ya leo. Haleluya. Hebu jishangilie mwenyewe kwa makofi. Mwambie jirani yako, ninashukuru kuingia nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Nafikiri kuna wengine walikuwa bado hawajatulia. Tuko kushirikishana Sunday school. Ninawashirikisha maisha mapya katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasoma kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenye maana. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi yetu walio wengi wamechelewa kupata miujiza yao. Haleluya. Kwa sababu gani?
Mungu anajua anaposema kwamba itoweni miili yenu iwe dhabihu, anajua alikotutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bila kutoa mwili wako kuwa dhabihu, vile ambavyo unataka viwe au vidhihirishwe itakuwa ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatujua vizuri na akatusisitizia kwenye neno lako kwamba toa mwili wako dhabihu. Kama utoe mwili wako dhabihu, kama kuna vitu unavitarajia vitokee, bila kutoa mwili wako dhabihu utachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoa miili yetu dhabihu, kuna vitu vinakufa ndani ya miili yetu. Haleluya. Ule uzamani unakufa ndani ya miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kututumia tukiwa na ule uzamani. Ndipo anaposema tunapokuwa ndani ya Kristo maisha mapya, lazima tutoe miili yetu nini? Dhabihu, kusudi tuweze kutembea na yeye sasa safari ambayo ameikusudia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwili kutoa dhabihu saa nyingine haitakunogea. Haleluya. Hautataka vile wewe iwe, lakini Mungu kwa sababu kuna vitu amekuandalia. Mwambie jirani yako, Mungu kuna vitu ameniandalia. Na kama Mungu kuna vitu amekuandalia, lazima utoe mwili dhabihu. Maroho ya kujihurumia utakosa miujiza yako. Bwana Yesu asifiwe. Kujihurumia nikasema ni dhambi. Watu wengi wanasubiri kujihurumiwa. Wamekaa hapo walipo, wamechelewa kufika kwenye hatima zao kwa sababu ya roho ya nini? Kujihurumia. Mwambie jirani yako leo asubuhi, mwambie thubutu kutoa mwili dhabihu, uone kama utakaa hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Miili yetu sisi ni nyumba ya Roho Mtakatifu, ni nyumba ya Bwana. Haleluya. Tumetumika tulikuwa Misri tukitumikia madhabahu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaposema sasa ninawasihi kwa huruma zake, itoeni miili yenu iwe dhabihu, anajua kwamba tusipotoa miili yetu dhabihu kutoka kwenye hizo madhabahu itakuwa ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto kwa sababu zile madhabahu zina macho, zina masikio na zinaongea, na kila siku zinatufuatilia, zinatuangalia anafanya nini, amefika wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usifikiri ni mchezo. Unaweza ukawa na degree, ukawa na elimu nzuri na ulikuwa na malengo mazuri tu kufanya maisha yafanikiwe au yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta zile madhabahu kwa sababu ulizoea kuyaishi maisha hayo zinakuambia a, kwetu sisi hatujafanya hichi kitu, kwetu sisi hatujaweza kufanya hichi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unakuta walio wengi wanakuwa mbele nyuma, mbele nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtumishi asubuhi alivyosema, yani unatamani kwenda mbele lakini unakuta kuna roho zinakuvuta hatua 10 nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, unapotoa mwili wako dhabihu, kuna vitu vinakufa. Na kama vitu vinakufa, kuna vitu vinafanyika vipya kwenye maisha ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana asubuhi uko mahali hapa unatamani kuona vitu vikienda, lakini Mungu anazungumza na wewe kwamba kutoka hatua moja kwenda nyingine sio rahisi unavyofikiria, lakini ukiutoa mwili wako dhabihu, Bwana Yesu asifiwe, bila kujihurumia, haleluya, lazima utamwona Mungu. Mimi mwenyewe nikiwa na mfano tu asubuhi ya leo, kuna maisha tunayapitia au kuna maisha tumeyapitia, haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati unasema, yani unajiua mwenyewe, lakini unajiua mwenyewe ukiamini kwamba nitaibukia mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Yani kujiua mwenyewe sio kufa mpaka wakuzike kwenye kaburi. Yani kuna maisha fulani yani unatamani kuyaishi, lakini kuna vitu kama nilivyosema vinakugandamiza kukurudisha ukae hapo hapo ulivyo. Lakini ukithubutu na ukasema nimekubali kutoa mwili wangu dhabihu, kuna vitu vitakuwa vinakufa na wewe utaibukia ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msomaji wangu leo hayupo. Soma namba 1. Warumi.
Neno la Mungu linasema kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu. Haleluya. Dhabihu inauma. Haleluya. Na hasa mwili kwa sababu unataka vitu vizuri, mwili unatamani kulala, mwili una vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe.
Na roho inatamani kumtumikia Mungu, kufanya vitu vya kiungu. Haleluya. Lakini mwili unakwambia bado, lala kidogo, usiende kule watakuchelewesha. Yaani una vitu vingi mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utashindaje kufikia ile ambayo Mungu amekusudia? Lazima utiishe huu mwili. Haleluya. Ndio maana anasema utoe dhabihu. Yaani bila kuutiisha huu mwili, huu mwili utapelekesha roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta walio wengi, tukichukulia maisha tuliyoyatokea huko duniani, unakuta mtu akiwa mwilini, yaani roho haitakuwa na nguvu kwa sababu si uko mwilini. Kwa hiyo unakuta mwili unakupelekesha kwenye uzinzi, mwili unakupelekesha kwenye ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka, lakini mwili kama una nguvu na roho kama haina nguvu kutawala mwili, unakuta mwili unataka ukurudisha kwenye maisha ya uzamani. Sasa tunapokuwa kwenye maisha mapya ya Kristo, ndio tunatakiwa sasa tuvue nini? Mwili, tuvae roho. Roho iwe na nguvu kutawala mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na mwili na roho inapokuwa na nguvu kutawala mwili, mwili unakuwa ufurukuti kwenye roho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta mtu anapokuwa na nguvu za Mungu au anapokuwa serious katika kumtumikia Mungu, huyo yuko rohoni. Yaani roho yake ina nguvu, imeamua kufanyaje? Kupingana na mwili, kushinda mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuambie asubuhi ya leo, hakikisha roho yako inashinda mwili wako. Haleluya. Usio unajiangusha angusha kila mara. Unasema mimi nimejiangusha. Lakini Biblia inasema hata mwenye haki yangu akianguka mara 7 nitamuinua, kwa sababu kuna nguvu ndani yako ambayo ina uwezo wa kusimamisha na ukawa dhabihu iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusimama kwako wewe, ukitembea katika kutoa mwili dhabihu, hakuna chochote kitakachoharibiwa, kwa sababu kila wakati unapojitoa dhabihu unahakikisha kuna uhai kwenye maeneo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na katika utumishi wako utakuwa hai, kila mmoja atakupenda kwa sababu ya nini? Uhai ulionao. Kuna baadhi ya watu wamekuwa hawako hai, yani hawako hai inamaanisha kwamba ni kweli wameokoka, lakini hawako hai kimwili. Yani hawako hai kimwili, ukiwaangalia hivi unaona yani kuna umauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, unapotoa mwili wako dhabihu, utakuwa katika uhai na utatembea katika uhai na roho yako itakuwa katika uhai. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Mungu anapotuambia tutoe miili yetu dhabihu, anajua kwa sababu gani maisha tuliozaliwa kwenye familia zetu. Kutoka kwenye hayo maisha au kutoka kwenye hizo roho, lazima tutoe miili yetu dhabihu. Yaani tujitofautishe na watu wajue kwamba tuko tofauti. Na hata familia zetu tulizotoka, tulivyoamua kutumikia Mungu au kuwa ndani ya Kristo maisha mapya, lazima tuonyeshe utofauti na wao waone utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma, endelea.
Mstari wa pili. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala msifatishe namna ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hii dunia ina namna yake. Haleluya. Hata kama sisi tunaishi ndani ya hii dunia, lakini hii dunia ina namna yake. Namna yake ni inaishi kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema wala msifatishe namna ya dunia hii, tunatakiwa kutembea katika roho. Na tukitembea katika roho tutaweza kushinda namna ya dunia hii. Hii dunia imejaa changamoto za kila aina, na uzuri kwamba hatukuokoka tu kama tulidondoka juu. Tuliokolewa tukiwa Misri. Kama pombe tulikunywa, tunajua ladha ya pombe, tunajua waganga wa kienyeji. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho shetani atatudanganya, kwa sababu alitufundisha huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetuchagua katika maisha hayo, akasema wala msifatishe namna ya dunia hii. Kuna mtu haijui namna ya dunia hii? Hakuna mtu ambaye haijui namna ya dunia hii. Haleluya. Wote tunajua namna ya dunia hii. Hii dunia imejaa maumivu. Haleluya. Hii dunia imejaa changamoto, na kuyashinda maumivu na hizo changamoto, anatuambia kwamba tuitoe miili dhabihu na tusifatishe namna ya dunia hii. Dunia hii anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema tugeuzwe upya kufanywa nia zetu, kuna mtazamo ulikuwa unatazama wa Kimisri. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wa Kimisri ni kwamba mimi ni mgonjwa, mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mtazamo wa nini? Wa Kimisri. Lakini anaposema geuzeni nia zenu, Tunavyogeuzwa nia ni kukiri ushindi kwenye maisha haya. Bwana Yesu asifiwe, ya kufanywa upya ndani ya Kristo Yesu. Kugeuzwa nia ni kukiri ushindi, mimi ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo pale tunapoenda kwenye imani. Imani ni kuwa na hakika, kwa sababu bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunakiri ushindi jinsi tunavyofikiri, jinsi tunavyotazama. Usijiue kupitia unavyofikiri. Ukifikiri vibaya unajiua. Ukiwaza vibaya unajiua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na ufahamu mpya ukiwa ndani ya Kristo Yesu. Lakini utakuwaje? Lazima ugeuzwe kwa kufanya nia upya. Anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Hatuwezi kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema bila kugeuzwa nia. Yaani wema wa Mungu hatuwezi kuuona bila nia kugeuzwa. Ndio maana mtu akifanyiwa miujiza, mtu mwingine hata yani ameokoka ndio, lakini anashuhudiwa lakini hata hana habari. Kwa sababu gani? Nia yake haijageuzwa. Kwa hiyo yani kwenye mambo ya miujiza ya kiungu watu wanaposhuhudia, yani anawashangaa. Kwa sababu gani? Nia yake haijageuzwa. Lakini asubuhi ya leo nia yake ukigeuzwa, mtu anapomtukuza Mungu, mtu anapomshuhudia Mungu, yani unaelewa kwamba ni kitu gani Mungu amefanya kwenye maisha ya huyu mtu, kwa sababu nia imegeuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nia ikigeuzwa, hutapata shida sehemu yoyote, utakuwa na kibali. Haleluya. Yaani utakuwa na kibali kila unapoingia na kutoka. Kwa sababu gani? Hakuna vitu vitakusumbua. Yaani utaona kama Mungu anavyoona, utafikiri kama Mungu anavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii watu wanashindwa kuona kama Mungu anavyoona. Kwa sababu gani? Wameng'ang'ania uzamani. Mungu anasema ibadilishwe nia, lakini watu bado hawajabadilishwa. Wanasema sisi kwetu tumezoea, ndivyo tunavyoishi, ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, ukiwa ndani ya Kristo kwenye maisha mapya, hauko hivyo ulivyo. Unatakiwa ubadilishwe nia yako, unatakiwa ubadilishe mtazamo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa na mtazamo mbaya asubuhi ya leo, naachilia damu ya Yesu ikuuishe, utazame kama Yesu anavyotazama. Bwana Yesu asifiwe. Na kuanzia utakapotoka mahali hapa lazima utakuwa umebadilishwa, kwa sababu neno la Mungu li hai. Bwana Yesu asifiwe. Na kama neno la Mungu li hai, linabadilisha maisha ya mtu, linabadilisha hali ya mtu. Hatubadilishwi kwa vitu, bali tunabadilishwa kwa neno. Neno linapokuwa hai kwenye maisha yetu, kwenye mitazamo yetu, kwenye mienendo yetu, lazima vitu vibadilike. Haleluya. Na kama vitu vinabadilika kupitia neno, na hilo neno ni nani anatakiwa awe nalo? Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kweli tunataka maisha mazuri, lakini tunaangalia duniani jinsi wanavyoishi. Lakini sasa sisi hatuko tena duniani, tuko ndani ya Kristo kwenye maisha mapya. Tunatakiwa dunia iangalie kanisa linafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mitazamo ya dunia itazame kanisa, sio kanisa itazame wapi? Dunia. Ndio maana tunaambiwa tubadilishwe, tugeuzwe. Haleluya. Kusudi watu walio kwenye dunia wavutiwe ndani ya kanisa. Kanisa linapotembea kwa mtazamo wa kiungu, lazima dunia watajua hawa watu wana Mungu, hawa watu wanaweza, hawa watu ni matajiri, hawa watu wamezamiria kwenda hatua moja kwenda nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusipobadilishwa nia zetu, bali tutabaki kwenye mtazamo wa Kimisri. Na tukiwa na mtazamo wa Kimisri, kutoka bila kugeuzwa nia au kutoa mwili dhabihu itakuchukua muda. Yaani kuna maisha ambayo ifike mahali mwenyewe ubadilike, yani udhubutu useme inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kubadilishwa usisubiri kundi la mtu, inamhitaji mtu mwenyewe. Haleluya. Sasa kuna watu wanaangalia watu kusema wataniona au watanielewaje. Haleluya. Kwenye kubadilisha hatima uhitaji watu, maamuzi unayo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anayeteseka ni mtu binafsi, sio kundi. Na hata tunapookolewa tuokolewi kundi, tunaokolewa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kubadilika kwetu inatuhitaji sisi wenyewe, mitazamo yetu, maisha tunayoyaishi. Kuna maisha yanachosha watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wamejihurumia. Haleluya. Jamani, kumpata Mungu wale watu wanavyofikiria sio rahisi. Anasema nitafuteni maadamu ninapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumbe kuna kubidii katika kutafuta Mungu. Haleluya. Na katika kutafuta Mungu kuna vitu vingi vitakufanya Itakugharimu mpaka huyo Mungu aonekane. Haleluya. Mungu sio vile tunavyomfikiria. Kuna watu tunamchukulia Mungu yani poa. Wewe Mungu hawezi. Mungu hafanyagi hivyo. Yani kuna lugha fulani afu laini za kukutuliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niwaambie, Mungu huyu tunayemtumikia, kama wewe ukimaanisha, yani ukasimama kama anavyosema utoe mwili uwe dhabihu, yani kuna ukali anausisitiza kwenye maisha yako. Hakuna ulaini kwenye kutoa mwili dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Yani kuna ukali, yani mwili unapotaka kuutiisha vitu vitokee, kuna maumivu utapitia, kuna marafiki utawaacha, hawatakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine hutavifanya kwenye maisha yako vile ambavyo ulikuwa unavifanya, itabidi usivifanye. Kwa sababu gani? Unataka kumuona Bwana. Haleluya. Zile lugha za kunanilii, za kufanyaje, za yani kukupetipeti, wakati safari ya kumtafuta Mungu ni ndefu, hizo lugha achana nazo. Simama mwenyewe, komaa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa serious na Yesu aliye ndani yako. Haleluya. Mimi nataka nikuambie, kama Yesu alikuwa serious akaacha mbingu akashuka mpaka kwako wewe, alikuwa anatafuta nini? Na wewe kuwa serious asubuhi ya leo, kumaanisha kwamba kile alichokifanya Yesu akiwa serious kwenye maisha yangu, nikwambie, ulikuwa kwa waganga, ulikuwa kwenye mauzinzi, kwenye maulevi na maisha tofauti tofauti, lakini yeye alionyesha userious kwa mkono wake wenye nguvu, alikuchomoa huko akakuleta kwenye madhabahu yake ya ufalme.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa na wewe unatakiwa umaanishe, usimame serious, watu wamuone Mungu unavyotoa mwili dhabihu.
Amen.
Acha porojo, acha maneno. Haleluya.
Amen.
Acha kujihurumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haijalishi itachukua miaka mingapi, Mungu anajua. Haleluya. Kwa sababu tunapotengenezwa Mungu anatujua vizuri. Kuna watu wengine wakitengenezwa mwaka mmoja au miaka miwili, anajua hao watu nitawapoteza nikiziachilia hizi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengine inachukua hata miaka 3, wengine miaka 10 kutengenezwa kusudi Mungu aonekane kwenye maisha yao. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna wengine wanakuwa bado hawako tayari kuiua miili yao kuwa dhabihu. Kwa hiyo Mungu anatupaga angalizo na kusihi kwa huruma, kwa maana kwamba anajua. Kuna watu wengine ndani ya wokovu unakuta hawana muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Wako tayari kutoa mwili kuwa nini? Dhabihu. Kwa hiyo unashangaa, huyu amebarikiwa, mbona hana muda mrefu kwenye nini wokovu? Mungu anajua, anatujua vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua watu wengine ukiwaachilia hizo hela dakika moja, yani hutamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaanza kututengeneza. Haleluya. Mimi nitoe tu mfano kwa mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti yani alichoka na maisha. Haleluya. Lakini alikuwa hajafanywa nia kubadilika. Haleluya.
Amen.
Sasa kilichokuwa kinatokea, anataka Mungu afanye haraka kusudi afanyaje? Maisha yaendelee. Lakini yani yeye alikuwa na mtazamo mwingine, yani Mungu akiachilia hela kwenye maisha yake aendelee na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema Mungu anatujua vizuri.
Amina.
Kwa sababu gani? Anatujua. Haleluya. Mwambie jirani yako anakujua. Haleluya. Nimechukulia mfano kwa mwinjilisti kwa sababu kuna hayo maisha sisi tumeshayapita na tumeshayaishi. Haleluya. Kwa hiyo sitaki kuongea la mwingine ikaonekana na msengenya, najisengenya mwenyewe hapa.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Akawa anasema, yani kila akifanya biashara, kazi, yani ndio hivyo. Unajua Mungu Bwana kwenye matengenezo jamani, yani unapitia hali fulani kama unataka kufa kufa, lakini haufi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni safari ya matengenezo. Haleluya. Na saa nyingine ukiwa na roho rahisi unaweza kusema mimi wokovu wenyewe basi Bwana, kama mambo yenyewe ndio hivi.
Amen. Basi tena.
Kwa sababu gani? Kuna mambo yako unayataka, sio vile Mungu anavyotaka.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Vile Mungu anavyotaka inatugharimu hata kama kuondoa uhai, lakini Mungu anatutengeneza.
Amen.
Unasema unakufa leo lakini ufi. Anakuamsha, na ukitoka hapo kuna vitu ameviua kibao kwenye mwili wako.
Mm.
Na ukitoka hapo ukisimama, kila mtu anasema jamani, yule ana Mungu. Tunamjua yule alikuwa mzinzi, tunamjua yule alikuwa mlevi, muongo, tapeli.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alifanyaje? Kuna vitu aliua, lakini wakati anaua, hali uliokuwa unaupitia, yani ni kama mtu ajala siku 3. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali unaisikia, au labda kama umejioverdose fulani hivi, unasikia yani maji umekunywa lakini bado ile hali haitulii. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unauliwa. Mwambie jirani yako, kumbe unauliwa.
Unauliwa.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwenye maisha hayo sisi hatutaki. Sasa kuna vitu viwili, kuna kutoa dhabihu. Mwili ni dhabihu, ni sadaka, lakini pia matoleo yetu pia ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa vitu hivyo viwili tukiviunganisha, Sadaka zetu, nini kinatokea kwenye ufalme? Haleluya. Tunakuwa watu si wa kawaida. Tunabadilisha vitu, kufumba na kufumbua, lazima watu wamjue Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa maisha hayo tukijihurumia, tukachukulia poa, utakuwa tu Mkristo wa kawaida, na hali inayokuja kwenye maisha yako Mungu anaachilia msukumo wa kutengeneza. Ukiona hivyo hali inakuja unasema, Mungu basi mimi nataka kuwa wa kawaida tu. Hayo au hiyo hali shughulika tu na wengine ambao wako tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nataka nikuambie Mungu ni bingwa wa kutengeneza watu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakuweka kwenye kona na ukimbii mpaka anahakikisha hiyo hali anaitengeneza, anamaliza, unaishia tu kupeka makamasi na kukoa koa. Ukitoka hapo wewe uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mme unakuwa mme bora, kama ni mke unakuwa mke bora. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikirudi tena kwa mwinjilisti, basi mwinjilisti akataka yani vitu viende faster. Bwana wewe, kuna miaka ya matengenezo hapa katikati. Haleluya. Yaani vitu vilikuwa viendi, yani mpaka unataka kutamani kuchomoka umwache huyo Yesu. Haleluya. Kumbe ilikuwa ni hali ya nini? Matengenezo. Yaani yale matengenezo mpaka tulipofika hapa na utumishi huu na huduma hii. Hii huduma imenyooshwa, unajua kunyooshwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka saa nyingine sema tu kama Mungu akiweka wito ndani, kuna lile tumaini, unasema haijalishi hata kama ndio unapitia hii, lakini Mungu nitamuona kwa sababu ya utumishi aliweka ndani. Ila kama una utumishi uliigiza, unapunga mkono unasema tu endeleeni, unarudi kwenye mambo yako. Haleluya. Kwa sababu gani? Uliigiza. Ila kama Mungu amekuchagua, hata utapita kwenye hiyo hali, Mungu atakuonekania. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni mwenyewe ameweka huo utumishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulipita kwenye hizo hali, maana unabii mwingi ulitoka kwenye maisha yetu, lakini mimi nikawa nasema najua Mungu alichozungumza kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu akizungumza kitu kwenye maisha yako kuna tumaini. Kwa hiyo mimi nilikaa kwenye hilo tumaini nikasema kwamba haijalishi, najua nitapita kwenye hali ya kupita, ya kuchongwa na kutengeneza, kuwa mwanamke bora, kuwa mtumishi bora, lakini hatimaye nitamwona Bwana. Haleluya. Tumepita kwenye hizo hali, tumepigwa pasi za kutosha, lakini sasa tumefanyika madaraja au daraja. Haleluya. Na kufanyika daraja ni gharama. Haleluya. Kuna watu hawataki kufanyika madaraja. Haleluya. Anasema nifanyike daraja, magari yatakayopita hapo ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengine kufanyika madaraja hawataki. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, wewe kama umeutoa mwili wako dhabihu, lazima utafanyika daraja. Watu wengi watapita kupitia wewe kwenye hilo daraja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo katika haya maisha tumetembea na Mungu na tunaendelea kutembea na Mungu, na hatimaye yule mwinjilisti mnavyomuona pale, yaani yeye alikuwa anafikiria Mungu rahisi, lakini alipoanza kumtengeneza na kumchonga kupitia biashara, maana sisi tumejiajiri wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kumtumikia kwetu Mungu, tumemtumikia Mungu na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na Mungu alipokuwa anatujenga, unajua neema zinatofautiana, na katika neema zinatofautiana, yani kila mtu ameitwa kivyake. Sasa sisi tukawa tunawaza, sasa basi Mungu angekuwa anatuinulia watu wenye hela zake, basi waje kutoa masadaka kama makanisa mengine yanavyofanya. Mungu huyu bwana acha tu. Lakini sisi ametuita tofauti. Yaani tumekomaa wenyewe kuipeleka injili, kufanya kila kitu ni sisi wenyewe. Lakini hivyo sio kama naongea kwa kujinanilii. Yaani ni neema ambayo Mungu anaiachilia kwa kila mtu kadiri anavyomuita. Lakini kulikuwa na maumivu. Lakini sasa nilichojua kwamba Mungu ametaka tutembee kwenye hii hali, tunavyoenda kumfikiria mtu ndiye atakayetusaidia labda kuweka hema au kututoa hapa kwenda mbele, Mungu anasema achana na huyo mtu, nitakuinua wewe kama wewe na watu watamtukuza Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta akiongea tunarudi wenyewe, tunasimama tunaambia tukomae, tusonge mbele. Kwa sababu gani? Tumekubali kuitoa mili dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa mwili wako dhabihu, hakuna kitu kinashindikana, hasa Mungu akiwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, unawajibika kwa maisha yako. Tunapotoa miili dhabihu lazima tuwajibike sisi wenyewe kwa maisha yetu. Haleluya.
Anasoma kwenye Kumbukumbu la Torati 30:19.
Neno linasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimewekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Ndiyo.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Bwana Yesu asifiwe. Unawajibika kwa maisha yako, na kama nilivyosema, yani wewe ndo unatakiwa uwajibike kwa maisha yako, hakuna mtu atakaye kuwajibikia. Haleluya. Kuna baadhi ya watu wanasubiri wawajibikiwe, ni kweli, lakini wewe ukisimama vitu vitatokea na huyo mtu atajua kwamba nimewajibikiwa kwa sababu ya kusimama kwako wewe. Yaani mimi nikisimama, kuna watu wengine watawajibika kwa sababu mimi niko serious. Mwambie jirani yako kuwa serious. Ukiwa serious kuna roho nyingine utaziinua nazo zitakuwa serious. Haleluya. Lakini anakuambia unawajibika kwa maisha yako. Haleluya. Anasema nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti na baraka na laana, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu hushangaa kama neno la Mungu linasema mimi nimefanikiwa, sasa ni kwa nini mambo hayaendi vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho hawajatambua ni kwamba ingawa Mungu anataka ufanikiwe, ustawi, uwe bora na kamili, ni lazima uende sambamba na neno na uamue kuwa jinsi yeye atakavyo uwe. Yaani wewe sio mali yako mwenyewe, wewe ni mali yake. Kwa hiyo akitaka uwe kuwa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunarudi pale pale, watu wanataka kuwa wenyewe. Ukitaka kuwa mwenyewe ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe kama yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema na uamue kwa jinsi yeye atakavyo uwe. Ni uamuzi binafsi ambao ni lazima ufanye. Yaani ni lazima ufanye, ni uamuzi wa binafsi. Haleluya. Anasema mtu yeyote anayeweza kufanya chochote kwa ajili yako, ukijumuisha na kukuombea, kukushirikisha neno, lakini hakuna awezaye kukufanyia maamuzi. Ni lazima wewe ufanye yako mwenyewe. Kuna watu wanaamria watu, lakini hapa anasema ni wewe ufanye maamuzi wewe. Leo uamue kwamba natakiwa kumtumikia Mungu kwenye hili eneo, natakiwa kuwa serious kwenye hili eneo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jukumu la Mungu ni kukuongoza kupitia neno na Roho Mtakatifu ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Watu wengi wana matatizo katika maisha yao kwa sababu ya maamuzi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako asubuhi ya leo usiwe mmojawapo. Usiwe mmojawapo wa kutoa maamuzi nini mabaya. Utakapokuwa unatembea katika kutoa mwili wako dhabihu, lazima maamuzi yako yatakuwa sahihi, kwa sababu muda wote utakuwa unaufanyaje, unautiisha mwili wako, hautakuwa unakuendesha. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako leo yamekuwa kama yalivyo leo kwa sababu ya maamuzi uliyoyafanya. Vile vile.